Hebu muulize jirani yako, maisha unayoishi ni feki au ni original? Maisha unayoishi ni feki au ni original? Inawezekana wewe umeishi au umeona ni original, lakini inawezekana unaishi maisha feki na hujawahi kugundua ya kwamba maisha unayoishi ni feki au ni original. Tutasoma katika kitabu cha Wafalme Kwanza sura ile ya 3 mstari wa 16. Somo letu la msingi ni Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 16 mpaka ule wa 27. Wafalme wa Kwanza sura au mlango ni ule wa 3 mstari wa 16 mpaka ule wa 27. Neno la Mungu linasema, ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, "Ee Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nilizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, nami mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa, na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni mtoto ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteeni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, ampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, Ee Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimekuja na kichwa hiki cha somo kinachosema maisha unayoishi ni feki au ni original? Mara nyingi au nimegundua ya kwamba watu wengi adui amewapokonya au amechukua maisha yao original, na wao wakabakiwa na maisha feki, na wamesumbuka na maisha hayo feki muda mrefu, na wamejisumbua na hayo maisha feki muda mrefu pasipo kujua ya kwamba ni feki. Sikiliza, inawezekana wewe unahangaika na feki na original yako adui anayo. Kisa hiki ambacho tumesoma tunaona ni akina mama wawili, lakini hao wakina mama tabia zao zinafanana, na nyumba au mahali walipokuwa wanaishi walikuwa wakiishi wawili tu, hayuko mtu mwingine. Lakini cha kushangaza, hawa wakina mama walipatana kwamba Sasa ni wakati wa kuzaa, na wakabeba mimba wote. Na ulipofika wakati wa kuzaa wote alitangulia wa kwanza, siku tatu baadaye wa pili naye akafuata. Lakini nataka tuangalie kwa nini feki na ni kwa nini original. Sikiliza, hao wakina mama kwa kuzaa walizaa, lakini katika makuzi yao, katika malezi yao, kila mmoja kuna namna alifundishwa namna ya kutunza mambo yake, namna ya kutunza vitu vyake. Inawezekana na wewe umefundishwa au haujafundishwa. Sasa ilipotimia wakati huo, huyu mmoja ambaye alikuwa amefundishwa alikuwa makini, ambaye hakufundishwa hakuwa makini. Na ulipofika wakati huyu mama wa kwanza alizaa, akalea mtoto wake kwa siku tatu. Siku ile ya tatu mwenzake na yeye akawa amejifungua. Huyu baada ya kujifungua, wakati amelala, kwa sababu hakuwa amepewa namna au hakuwa amepewa mafunzo, alimlalia mtoto wake na mtoto wake alikufa. Alichofanya, alimvizia mwenzake alipokuwa amelala, akamtoa mtoto wake akamweka ubavuni kwake. Yule aliyekuwa amekufa akamchukua akamweka kifuani pake. Sikiliza, inawezekana na wewe umebadilishiwa katika ulimwengu wa roho vitu vyako original na ukawekewa feki usiku. Huyu mama baada ya kubadilishiwa mtoto wake alilala, aliendelea kulala, lakini asubuhi anaamka ili anyonyeshe, anakuta ya kwamba mtoto anayetaka kumnyonyesha amekufa. Lakini bahati mbaya, Biblia inasema alipomchunguza sana, aligundua ya kwamba anayejishughulisha naye sio wa kwake tena, ni yule wa mwenzake ambaye alilalia akambadilishia akamwekea aliyekufa. Sikiliza, mara nyingi unawezekana wewe cha kwako original kimeondolewa, umewekewa feki na hujui. Na huyo alijishughulisha sana mpaka anaamka asubuhi anajaribu kuangalia, hivi ni wa kwangu kweli? Anatikisa, akajisumbua muda mrefu, anajaribu kunyonyesha anyonyi, anajaribu kumpa ziwa anyonyi. Kwa mwanamke yeyote atapata tabu, si ndio? Si ndio? Sasa akaumia moyoni, imekuwaje na amekufa kufaje? Ukienda kwenye kitabu cha Mathayo, natamani kwenda haraka haraka kwa sababu ya muda wetu. Ukienda kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 13, nataka tuone hapo usingizi ulivyo, ambavyo adui anaweza kutumia usingizi kupiga mambo yako. Na mambo haya huwa yanafanyika wakati umelala usingizi, au yanaweza kutumika kwa kupitia mlango wa ndoto, au yanaweza kupitia mlango wa chakula. Adui anaweza akakubadilishia maisha yako kupitia mambo haya matatu. Jambo la kwanza ni usingizi wakati umelala. Jambo la pili, anaweza kupitisha kwenye ndoto unazoota. Lakini jambo la tatu, anaweza akapitisha kwenye chakula ambacho unakula. Tunaomba tusome kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 13. Mathayo 13 mstari wa 24 mpaka ule wa 30. Akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Basi baadaye majani na ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu?
Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia, mavuno ya kusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome moto, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini feki? Kwa nini original? Kuna watu ambao leo afya zao wanahangaika sana, lakini adui aliwabadilishia wakati gani? Ni wakati walipokuwa wamelala. Yule mama wakati alipokuwa amelala usingizi, mwenzake alimwondolea mtoto wake, alafu akambadilishia, akamwekea maiti kifuani. Sikiliza, akamwekea wapi? Amemwondoa ubavuni, lakini alipomrudisha alimweka wapi? Kifuani. Sikiliza, hebu fikiria, ile maiti imekaa kifuani mwake, aidha iliwekwa saa 9 usiku au iliwekwa saa ngapi, mimi sijui, lakini Biblia inasema ni usiku. Wakati ambapo imewekwa, yeye hakushuka mpaka anaamka ili anyonyeshe. Sikiliza, inawezekana na wewe adui amekubadilishia vitu vyako na amekuwekea feki katikati ya maisha yako, lakini wewe hujui mpaka unaposhtuka tayari wewe unashughulika na feki, original yeye anayo. Sijui kama nazungumza na mtu, sijui kama nazungumza na mtu. Sikiliza, wewe umeenda kanisani na umefunga ndoa madhabahuni, wewe na mke wako, wewe na mume wako, lakini angalia, wakati umelala usiku, adui amekuja, na alipokuja yule mume au mke uliyempenda sana, uliyemwita hani au switi au ulimwita majina yoyote whatever, inawezekana jinsi ambavyo mlikuwa mnaitana, lakini ghafla asubuhi moja umeamka, hakuna amani kati yako na yeye. Ni kitu gani kimeondoa hiyo amani? Ni kitu gani kimeondoa hiyo amani? Maanake nini? Sikiliza, adui alipokuja usiku, Biblia inasema wale watumwa wakarudi kwa bwana wao, wakamuuliza, mbona ulipoenda kondeni, ulipootesha ile ulivyootesha, uliotesha mbegu njema sana, magugu yametoka wapi? Naye akasema, wakati sisi tulikuwa tumelala, adui alikuja usiku akapanda nini? Magugu. Yule mama usiku ndipo amebadilishwa mtoto wake. Wewe hali kadhalika usiku ndipo umebadilishwa hali ya ndoa yako, ndipo umebadilishwa sura ya mke wako, ndipo umebadilishwa sura ya mume wako, ya kwanza kumwona kituko, lakini ndipo ambapo umebadilishwa afya yako. Inabadilishwaje? Sikiliza, adui siku hizi kama tunaenda kidigitali na yeye anaenda kidigitali, haendi tena analog. Sikiliza, usiku unaota unakula, unaweza ukawa unakula mapaja ya kuku, unaweza ukawa unakula pilau, unaweza ukala ndizi kama Wachaga. Mimi ni Mchaga, haleluya, si ndio? Ndizi nzuri laini na nyama, unaona unakula unakula, lakini baada ya muda nenda ukafuatilia afya ya mtu. Kesho na kesho kutwa utamkuta anahangaika sukari, utamkuta anahangaika presha, lakini utamkuta mtu huyu huyu anahangaika homa isiyokoma au typhoid. Unaweza kumkuta mtu huyu anahangaika na kansa ya tumbo la uzazi au tumbo la kawaida, au anaweza akahangaika na kansa ya mifupa au kansa au maumivu yoyote katikati ya mwili Wake ni wapi ametoka? Hapo ndipo ambapo adui amembadilishia afya yake na kumwekea afya nini? Feki. Na ndio maana nikasema saa nyingine inaweza ikawa inatokea kwenye ndoto. Kwa hiyo anatumia mbinu tofauti tofauti. Huyu alibadilishwa mtoto akawekewa maiti, wewe umewekewa nini? Hebu muulize jirani yako, wewe umewekewa nini? Ni kitu gani kimeinua roho ya kumchukia mume wako ghafla? Ni kitu gani kimeinua roho ya kumchukia mke wako ghafla? Ulipokuwa umelala usiku, adui akaja akapitisha kwako ndoto, unaota unakaa na mtu kimwili, yamkini ameletwa, yamkini hata kwa sura ya mkeo au kwa sura ya mmeo. Asubuhi kukicha, ukimtizama hivi unaona hasira. Kitu gani kimekuletea hasira? Hawa wameamka asubuhi, wanaenda kwa mfalme. Kila mmoja anasema huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu. Inawezekana na wewe unapambana hivyo katika ulimwengu wa roho ili kutafuta cha kwako, ili kutafuta haki yako mbele za Bwana. Sio tabu. Naomba nikwambie, iko neema ya Kristo ya kuondoa hiyo feki na kurudisha original yako.
Amen.
Sikiliza, sikiliza, ni rahisi sana kujisumbua na feki na ukasumbuka nayo muda mrefu, lakini original yako adui amekaa nayo. Sikiliza, ukiwa na eneo au ukiwa na kitu chochote, labda ya mgini gari kuuza, ukiwa na hati feki, si ndio? Lazima iende ikakaguliwe, na ukifika manispaa watakwambia, mzee, vipi, mbona hii hati sio yenyewe? Hii tayari kuna mtu mwingine anamiliki, wakati wewe unaamini ni original, si ndio? Baadaye unauliza, hebu niambie, ninapata wapi original? Ambie inabidi ufanye mchakato, uanze kufanya mchakato upya ili tukutengenezee hati nyingine ya kumiliki hilo eneo. Kinyume na hivyo, sio la kwako tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe una original, una fake. Hebu mgeukie jirani yako muulize, una original au una fake? Saa nyingine unaota ya kwamba kuna watu wameingia nyumbani mwako, wameiba vitu vyako vyote sebuleni na pamebaki kamba. Alafu wakati unaenda una biashara yako, ghafla ile biashara inaanza kushuka, huoni wateja wanakuja. Sio tu wateja wanakuja, ghafla unashangaa wateja wamekauka na biashara inaenda mwisho inafilisika. Unajiuliza hii imetoka wapi? Sikiliza, ile uliletwa feki, ukabaki na feki, wenzako wakaondoka na original. Kwa hiyo vinapitishwa, adui anapita hivyo. Lakini saa nyingine unaweza ukaona vitu nyumbani kwako vinatembea, unaona ni vitu vya kawaida, unaona ni panya wa kawaida, unaona ndege ni ndege wa kawaida, unaona vitu vya kawaida kama nzi na vitu vingine kama nyoka, unaona ni vitu vya kawaida vinavyoishi, lakini ni wajumbe wa adui wameletwa kukubadilishia maisha. Hata nyoka zinakukimbiza, lakini huyu mtu ambaye anaota nyoka zinamkimbiza, nenda ukaangalia afya yake, kila siku anakonda. Kwa nini ukonde? Haleluya, haleluya. Kwa nini ukonde?
Amen.
Ni jambo ambalo limesumbua watu wengi na hawajui wanatokaje hapo. Lakini Mungu ambaye ametufunulia hili jambo, tunatamani tumwendee, tuzungumze naye ili tuondoe kila roho ambayo adui amepeleka juu ya watu iliyobeba roho ya feki, turudishiwe original zetu. Unaota usiku unakula, alafu ukifika ofisini Uelewani na bosi wako, ni kitu gani kimesababisha? Ndoto tu ya kula, kwa nini kubadilishie kutokuelewana na bosi wako? Ilikuwa imebeba nini? Bahati mbaya au bahati nzuri, tumehudumia watu wengi. Tarehe 29 tulikuwa na mkesha. Wale ambao mnapita pita kwenye mtandao niliweka. Tulikuwa na somo moja la kuangusha madhabahu zinazoweza kuathiri maisha yetu. Usiku wakati tunaomba, tumeomba yale maombi mpaka kukucha asubuhi. Siku mbili baadaye, mama mmoja Mungu akawa amemfunulia jambo fulani. Nikamuuliza, sasa fuatilia, ana duka kubwa tu hapa mjini. Nikamwambia fuatilia kile ambacho umeota au kile ambacho umeona. Mbona naona picha hii? Akaniambia, mtumishi, mbona ndivyo ilivyo? Sikiliza, yani ameota duka lake ghafla limebadilika, watu wamekuja wakaondoa vitu vyote, likabadilika likawa chumba cha kulala kabisa, kuna na kitanda. Amekaa kwenye kitanda, yeye amelala kitandani pale dukani. Lakini angalia, hakuna mteja hata mmoja anayefanyaje, anayekuja. Nikamwambia sikiliza, tunaondoa hiyo roho juu yako, manake ni roho ambayo adui ameleta juu yako. Na saa nyingine kuna watu wanapita pita huko, unatembea, mwenzako anakuvizia na kuzoa nyayo. Akizoa nyayo anaenda kukufunga, anaenda kufunga biashara yako, anaenda kufunga kazi yako. Ndio unaanza kuota watu wameondoa, wameondoa. Ukienda kwenye kitabu cha Ayubu anasema wamefunga miguu yangu kwa mikatale na nyayo zangu au hatua zangu wamezifanyaje? Mapito yangu wameyaua. Manake wamehamisha vitu vyote katikati ya maisha yako, wameondoa kila mahali unakotaka kupita, wenzako washapita katika ulimwengu wa roho kwa namna ya kichawi na kuondoa. Nikamwambia tuombe. Tulipoomba, amefika dukani anashangaa, yani kama umefungulia nyuki, wateja wanavyokuja. Akasema, mbona nimetaabika muda mrefu sasa, sijui na wewe unapitia kwenye hali gani, sijui unapita kwenye pito gani. Inawezekana ni kwenye ndoa, inawezekana ni juu ya afya yako. Saa nyingine unaona unavyokula namna hiyo, mara kichwa kinakuuma, mara wakina mama nani zinafunga kabisa. Zile siku za wamama huzioni, alafu unasema sijui kitu gani kimetokea. Yule adui alikuja usiku akawaondoa mtoto wake akaweka maiti. Wewe amekuondolea akakuwekea kitu gani? Cha kwako kimeondolewa kimewekwa kitu gani? Kama ni afya yako ameweka nini? Mbona kila siku unazorota? Lakini mbona upate usingizi? Ni nini walichoweka kwako? Kwa nini usingizi usilale? Kwa nini usiwe na amani ukiingia kwenye nyumba yako? Wameweka nini? Yaani nyumba umejenga wewe, lakini angalia, ukiingia hupati usingizi. Ni kitu gani kimewekwa? Wamepitisha nini kwako au wameondoa nini kwako wakakuwekea kitu gani? Nataka tuende mbele za Mungu. Tunapoenda mbele za Mungu, yeyote ambaye amewekewa kitu feki kitaondoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo bwana. Jambo. Umeolewa? Una mpango wa kuolewa? Ndio. Nitakuuliza swali la kijinga sana. Sawa. Hivi kwa mfano, hata kama mimi leo ndio ningekuwa mwanaume nataka kuoa, kwa hiyo alama uliweka hapo kifuani nitakuoa. Una vigezo vyote. Sikiliza, adui anaweza kukutumia na akakuwekea alama kwenye mwili wako na ikakufunga kabisa.
Kunioa, sipati mtu wa kunioa, lakini kumbe mama yako yupo, yuko hapa, yuko hapa Moshi. Wewe ni Mchaga? Eh? Mpare pale sasa hivi piga kabisa. Sikiliza, kama inawezekana neno ukaondoe hiyo alama. Ukiondoa tu Yesu anakuletea mume, unaolewa. Futa hiyo. Hiyo ni alama ya shetani. Usichore alama kwenye mwili wako. Adui anakuwekea alama kwenye kifua chako. Yule mama aliwekewa alama ya maiti, ikamtesa, ikamsumbua usiku kucha mpaka kumekucha. Hiyo kwako unafikiri itakusumbua kidogo, ondoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Je, kama mtasema Yesu ameniita mimi siwezi kuona uovu kwako nikanyamaza. Sikiliza, ni mabinti zetu, tunataka kesho tucheze harusi zao. Tunacheza harusi gani? Wewe mtoto wa kike unajiachia uchi, unachora kwenye miguu, unachora kwenye mikono, unachora kifuani. Hiyo alama unamchorea nani? Chana na hiyo biashara.